To outshine you. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ndio siri. 2 Corinthians chapter 10 verses 3 to 6. Amen. Wakorintho wa pili mlango ni wa 10. Oh, kumbe una rekodi. Dirisha nimesema ni la ngapi? Kama kuna mlango kuna dirisha. Amen. Aya ya 3 hadi ya 6. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tu Jumapili ya leo tukumbushane tu kwamba tuko kwa vita. Amen. Na kama vile mumesikia hapa na tumeomba na tumekuwa tukiomba, ni kwamba Israeli imekuwa kwa vita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikitembea unatembea na mimi. Amen. Israeli imekuwa wapi? Kwa vita. Amen. Na pia vile vile mwili wa Kristo huwa unakuanga kwa vita. Amen. Najua siku ulihubiriwa waliimba wimbo kwako. Amen. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kufika ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe. Ukasikia hiyo ni poa sana, ukaingia, ukataka kuingia kwa daraja. Amen, haleluya. We Susan na mume wako, hebu simama mtuimbie hivi. Mnang'ara aje? Na wengine wakae na waume zao ni aje? Amen, haleluya, praise the Lord. George, nini ilifanyika? Amen, haleluya. Kawezi kaa hapo, enda ukae pale. Amen. Na Elder Peter, hata kama ni wanaume, kwani siku ya wanaume mnatengana? Amen, haleluya, praise the Lord. We kama unajua nisikutaje, na wewe hata ni jirani yangu unanichomea. Amen. Praise the Lord. Amen. Are we together, brethren? Ninajua kwamba tulipohubiriwa tuliahidiwa kwamba kutakuwa hakuna shida. Amen. Sio ndo mahubiri ya wainjilisti. Amen. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ilikuwa ya kusaidia kuokoka. Sasa umeingia, wacha tukwambie ukweli. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kwamba hata katika nyumba ya Mungu na katika maisha haya ya wokovu kunavyo vita. Amen. Hallelujah. Ndipo unaona tunainua Israeli sana. Lakini mbona vile nimesimama hapa juzi wamepoteza watu karibu 1,000. Amen. Na watoto walikatwa vichwa na wanajeshi wakakatwa vichwa. Amen. Praise the Lord. Na ili hali wale ni wateule wa Mungu, the true seed of Abraham. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Has the Lord forsaken them? The answer is no. Amen. Vita vya kiroho ni lazima viwepo. Amen. Ninapenda wale watu wa PAG, wale wa mama. Amen. Haleluya. Wanaimbaga vita vyetu ni vya roho. Haleluya, tutashinda kwa damu ya tuna vita vya kiroho. Amen. Na huwa vinatusaidia kwamba tunakuwa alert every moment, tukivaa silaha za Mungu, amen, na kupigana. Bwana asifiwe. Ndio sababu Paulo anaanza hapa kwa kusema ingawaje tunaishi katika mwili, kupigana kwetu sio kwa mwili. Amen. Hallelujah. Even though we walk in the flesh, we don't walk according to flesh. Amen. Sasa mtu akishasema hivyo, hiyo ni kusema kwamba tuna vita. Usiokoke ukaenda ukakaa. Usiokoke ukasema haleluya. Unaokoka na unasajiliwa katika jeshi la Mungu, na kila wakati kutakuwa na vita. Hata vingine vinavyoendelea kuisha, vingine vitakuwa vinaingia. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo, maana shetani bado angali kazini na hajafungwa miaka 1000 kama vile itakuwa siku zijazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuelewe na tufahamu kwamba tunakuwa kwa vita. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa nini watu hupigana? Kwa nini huwa kuna vita? Sababu ya kuwa na vita ni kwa sababu kunakuwa na mmoja anayetafuta haki yake. In any war, even if you don't say amen, angalia Exodus 15. Ile inasema the Lord is a man of war. Amen. Hallelujah. Are we together? Unasikia Mungu hakutaka maadui wa Israeli wamalizwe. Kwa sababu gani? Alitaka wale wa Israeli ambao hawajawahi pigana vita wawe wakijifunza kupigana vita. Haleluya. Leo nataka uelewe, ingawaje sisi ni watu wa kupigana vita, lakini tunashinda katika vita vyetu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni lazima usimame utetee haki yako mpaka uipate. Amen. Does Israel have a right to be in that nation where they are? Yes, they have a right. Amen. Is it coming easy? No. They have to defend it. Amen. So, mojawapo ya vita, sababu mojawapo ya vita ni ili upate kupewa haki yako. Maana kuna vile saa ingine unastahili upate haki, lakini unakosa haki. Na inapofanyika hivyo, usife moyo, inuka, chukua silaha sasa za kiroho, pigana, maana unastahili upokee kilicho chako. Ndio sababu Isaya 45 inasema njoo tusemezane. Amen, haleluya. Eleza mimi na mimi ndiye Mungu nikusameaye dhambi zako zote na kuzisahau. Njoo unikumbushe, eleza hali yako upate kupewa haki yako. Is somebody inside here? Amen. Haleluya. Eleza hali yako upate kupewa nini? Haki yako. Praise the Lord. Are we together? Kwa hivyo kuna vile unastahili upate haki lakini haiji. Leo nimekuja kukuambia kama Mkristo, never give up. Rise up and fight. It's going to be yours. Usiwahi kubali na ukawachilia. Uko hapa, haki yako ni haki yako. Inuka upigane, ukaweze kurudisha kile ambacho ni chako, na wale wote ambao wanakupiga vita wakapate kushindwa katika jina la Yesu. Uzuri wa vita vya Wako. Woo! Haleluya. Amen. Lakini ukiwachilia itabaki hivyo. Sema, ninadai haki yangu kutoka leo. Kwa sauti sema, kuanzia leo ninainuka kupigana vita vya kiroho, nikidai kilicho changu hakitaenda mahali katika jina la Yesu. Amen. Woo! Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimeelezea kwa nini watu huenda vitani, kwa nini huwa kuna vita. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho hakuna vile nguvu za giza zitakubali umiliki kile ambacho ni chako. Sikia tena, ni chako, lakini hawatakuruhusu kimiliki. Are you there? Ndio sababu siku hizi hairuhusiwi hata kama una ndugu yako kule reserve umpe ruhusa akae kwa shamba yako, maana akikaa miaka 7 ana haki ya kuidai. Umejua hiyo sheria siku hizi? So mtu asije akakwambia naomba unisaidie ile ploti yako nikaekae pale, usikubali. Kwa hiyo ploti yako jenga kanyumba, weka mfanyikazi. Lakini ukipatia mtu ikigonga mwaka wa 7 anajua katiba, ataenda kudai, anasema nimeishi mahali miaka 7 na inafaa iwe kwangu sasa. Ama nasema uongo, Pastor Juma? Wewe unajua mambo ya sheria. So siku hizi hata wakikuja watu wakwambia ile ploti yako ya kule, wacha tukaekae, waambie hapana, sijakosa mpango nayo. Amen. Haleluya. Unasikia Mordekai wako yuko wapi? Amen. Tutakuombea Mungu akutie nguvu. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Are we there? Haleluya. Praise the Lord. Kwamba sijui tutaelewa vizuri tukifika mbinguni kwamba ni kwa nini kile ambacho ni chetu ni lazima tupiganie. Hata kule Israeli waliahidiwa, nitawapeleka kwa nchi inayojaa maziwa na asali, lakini ilibidi wapigane vita ili kumiliki pale. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa vita, hapendi jeshi ambalo ni goigoi na dhaifu. Anapenda wale wanasimama, na wakisimama kudai haki yao, anasimama pamoja nao na wanarudishiwa katika jina la Yesu. Never give up. Don't even give up to what doctors are telling you. Kama daktari yuko hapa nisamehe. Sasa hapa ni kwa mahubiri, hapa sio hospitali. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Watakwambia hii utakuwa nayo mpaka ukufe. Kataa, inuka. Kile Mungu anataka ni uinuke. Usikubali, anataka upigane. Kama neno linasema kupigana kwetu sio kwa mwili na damu, basi tunapigana. Na wewe ukijifanya upigane ndio utapigwa. Mimi naonaga watu wenye wanajifanya hata hawataki kupigana, wanatandikwaga kofi kofi teke nini, unajifanya hutaki kupigana. Basi kama hutaki kupigana usikae hapo, kimbia, maana kitakuramba. Amen. Okay, samahani, wacha nitumie lugha nzuri. Amen. Lakini hata hiyo Lugha ya Kenya siku hizi. Kitakudu what? Kama unaona uwezi vita, toroka. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini mimi siwafundishi hivi vita vya kimwili. Ndivyo hivyo Paulo amekataa. Lakini vikitokea mahali pia usikae kama wewe ni mlokole, kimbia, maana utaumizwa. Amen. Kupigana kwetu sio kwa mwili na damu, lakini tunapigana. That remains a fact. Waefeso 6:12 inasema, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against spiritual wickedness in the heavenly places. Hallelujah. Kwamba vita vyetu sio vya mwili na damu. Kwa hivyo tuna vita. Hapo tu ndio nataka ukuamilie kwamba vita vipo. Na kila unapofanikiwa ni lazima vita vije. Samueli wa pili 5:17 hadi 20. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Wacha nikusomee Samueli wa pili. Ningepata mtu wa kusoma Biblia ningefurahi sana. Amen. Haleluya, praise the Lord. Amen. Angekuwa anasoma na mimi naendelea. Amen. Haleluya. Kuna mtu anaweza chukua microphone na unasoma vizuri. Amen. Haleluya, praise the Lord. Alafu nikikwambia ngeki kanyo unasimama hapo. Amen. Haleluya. Unasema ok en kom teko kata komnya. Haleluya, praise the Lord. Na unaisoma na nguvu. Unajua mimi nililelewa hapa. Amen. Ni Simba Mariji. Amen. Haleluya. Ongea toka. Amen. Kuna mtu amepatikana. Haya. Ni Mswahili. Amen. 2 Samuel 5 verse 17 to 20. Kuna mwingine anataka kusoma na microscope iko hapa.
Nainua sauti.
Sitaki uinue, nataka isikike hata kwa hii mashine. Amen. We, lete microphone. Amen. Haya, tuende. Sikiza inasemaje?
Nao na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni.
Sikia. Amen. Wafilisti ambao ndio Palestines. Amen. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amewekwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, ndio sasa wanainuka kuja kumtaka kumuua. Haleluya, Bwana asifiwe. So unaona, ninakueleza kwamba Mkristo asiwe ignorant of warfare. All you need is to arise, because the moment you get anointed, the powers of darkness become jealous and envious. They want to stop you from reaching your destiny, and you must arise and say no. Hallelujah, praise the Lord. Mbona hawakuwa na shida na Daudi kabla hajapakwa mafuta? Soma tena huo mstari, rudia.
Na hao Wafilisti
Amen. Waliposikia nini?
waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni.
Ndio nilikwambia saa ingine kwanza atoroka, akakimbia akaenda kujificha kwanza. Lakini Wafilisti wamesikia nini? Wamesikia Daudi amewekwa mafuta. Na kama tuko wakati wa Roho Mtakatifu, not by might, not by power, but by my spirit, ujue kwamba unapopakwa mafuta tunazidisha vita. Lakini usikae pale tu, inuka. Amen. Inuka kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka tu usurrender. You have Hataki hata salary ya kwanza ukule. Na wewe pia unakubali ati kama ni hivyo tu acha tu. Hakuna. Kama ni hivyo kaa na huyo mke mwingine, lakini hata mimi unikumbuke. Hakuna, hakuna. Sema kile ambacho ni changu ni changu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aende kaskazini, aende mashariki, atarudi hapa kunitafuta katika jina la Yesu, kwa sababu mimi nami nasimama na Mungu wangu, natupa mishale ya kiroho katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nimemwambia Mungu nainuka.
Amen.
Angalia, amepakwa tu mafuta awe mfalme. Waliposikia, sema waliposikia.
Waliposikia.
Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. So usifikirie tu ukasema, lakini hii wokovu ni kweli. Mbona mimi wakati niko kwa wokovu ndio nimepitia mengi kushinda nilipokuwa kule nje. Hivyo ndivyo ilivyo, maana Mungu anapenda wanajeshi, maana yeye ni Mungu wa vita. Nilikuambia Exodus ni ngapi? Amen. 15:3. Amen. Mungu anasema, anajitambulisha kama Mungu wa vita. Amen. Na mtu wa vita hafurahishwi na watu wenye wapigani vita.
Amen. Amen.
Halo, Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa. Haya, twende pastor, nimekusimamisha kweli, lakini sasa anzia mwanzo mpaka ufike mwisho nikukalishe.
Yes. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
Aha.
Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni.
Ah. Aha.
Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai.
Aha.
Basi Daudi akauliza kwa Bwana, mstari wa 19, akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Aha.
Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Aha. Sikiza. Amen. Kitu moja Mkristo lazima ajue, hutapigana vita outside submission. Halo, Bwana asifiwe. Ni lazima uwe umenyenyekea kwake Mungu. Na unaponyenyekea kwake Mungu, yeye ndiye atakupatia mbinu za kupigana vile vita. Amen. Sasa tatizo kubwa la Wakristo ni kwamba wakati tuna vita, hapo ndipo tunakuwa more rebellious to God than when we were not at war. You lose the war at that point. If you are there and you know, say amen.
Amen.
If you are there, okay. Sikiza hapo. Daudi amepakwa mafuta. Nani amempaka mafuta? Prophet Samuel. Amen. Amepakwa mafuta awe mfalme over the whole Israel now. Wafilisti ambao ndio Palestines now wameinuka kinyume chake. Lakini kwanza haendi kupigana hii vita, kwanza anarudi kwa kambi, alafu anatafuta priest ama nabii, alafu anauliza Mungu, hawa wameinuka kinyume changu, nifanyeje?
Amen.
Yaani inamaanisha amejisubmit kwanza to the authority of Christ. Amejisubmit kwanza to the authority of God, that he may get the mind of God before he gets out to fight these guys. And that's the problem with most of us.
Wakati wa matatizo ndio naonaga Wakristo wengi wakipoteza rada, kwa sababu saa hiyo ndio hataki anything to do with God, even sometimes anything to do with leadership. Are you getting me? Here, David went to ask the Lord. I believe he must have looked for a prophet. I believe he must have set his ways right. Even if it was not a prophet, he must have had a way of consulting God. How? Akauliza Mungu, nimevamiwa, nifanyeje? Niende? Akaambiwa na Mungu, enda, utawashinda.
Amen.
Mungu hakumwambia ati mimi sipiganangi. Alimwambia enda, utawashinda. Soma sasa umalize, lakini rudia tu hapo walipoenda tena.
Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. 20. Basi Daudi akaja Baal-Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal-Perasimu.
Maana yake,
Na
haleluya, Bwana keti pastor, keti.
Amen. Asante.
Amen. Yaani maana yake Bwana amefurikia maadui zangu. Amen. Haleluya, praise the Lord. Amen. So tunaongea nini hapa kwa ufupi ili tusichukue muda sana? Tunasema tuko katika vita. Vita ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutafuta haki yangu. Sema nina haki. Amen. Na haki inapiganiwa kwa vita. Angalia, Daudi angesema, woi, nimepakwa mafuta niwe mfalme na hao watu wamekuja, sasa sitaki tena kuwa mfalme. Si angekosa haki ya kukuwa mfalme? Onge bantu, lakini nitaji-encourage in the Lord because I've taken many days to come here. Na nikikuja presbyter ananituma huko reserve, sikuje hapa town. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Is somebody inside here? Mama County usinishtaki. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Are we together? Angekubali je ati maadui ni wengi sana wamekuja? You can't surrender your right like that. Sijui nimekuja kuencourage nani leo, lakini usikatalie haki yako. Usikubali leo ninakutia uchungu kwamba usikubali haki yako ikaliwe katika jina la Yesu. Baki pale. Haleluya, Bwana asifiwe. Maana angekataa hangekuwa mfalme. Amen. Na kama Mungu hapendi vita, hangemwambia enda. Tena alipomwambia enda, Mungu mwenyewe ndo aliwatandika kweli mpaka Daudi akapatia hiyo mahali jina. Akapaita mahali Mungu anakutandikia watu proper.
Yes.
Ndio jina hiyo imeandikwa hapo. Ukiangalia tu hivi, kabla hujashukisha panga mtu ashakatika.
Yes. Amen.
Haleluya. Usikubali ovyo ovyo kuachilia haki yako. No. No, no, no. Leo nimewakataza. Be radical. Hata kama kuna CID hapa mwambie Mwaluvicho ameanza kupreach radicalization. Yes.
Bali msaidizi wako yu ndani yako. Alafu inaanza stanza 1, usife moyo mteule. Haleluya, Bwana asifiwe. Inuka, ni haki yako, jitie nguvu, simama, pigania ikurudie katika. Usikubali, usikubali. Nimekuja kukuambia leo, usikubali. Sijui naongea na nani, lakini usikubali. Simama. Kama hawakutii nguvu, jitie nguvu. Hakuna siku watakutia nguvu, kwa sababu wamekuwa na wivu na wewe. Watakutiaje nguvu? Ni wewe usimame, ujitie nguvu ili utawale, urudishiwe kilicho chako, haki yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Is somebody inside here? Usikubali vile mambo yameenda. Kataa. Sema sio kwangu, katika jina la Yesu. Ninadai haki yangu, haiendi mahali, ni yangu katika jina la Yesu. Nainuka kuchukua mahali pangu, ninadai kilicho changu katika jina la Yesu. Don't give up. Kama hata warege wanaambiana don't give up the fight. Why not here? Hello. Bwana asifiwe. Amen. Are we together? Nambari ya pili. The war is won if we know the weapons we are using. Hata kama ni mama mkwe anapigana na wewe, usipigane na yeye. Pigana na mapepo yaliyoko nyuma ya mama mkwe. Ukiendelea kupigana na mama mkwe hutatoboa. Maana inasema though we walk in the flesh, we do not war according to flesh. Inasema hata kama tunatembea katika mwili, vita vyetu si vya mwili. Kama wewe ni mwalimu na head teacher anakusumbua, sio head teacher anakusumbua. Kuna demons behind the head teacher. Rise up and fight the demons behind the head teacher. But the moment you fight the head teacher, you will not succeed. Hautafaulu. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Lazima ujue silaha ni gani, maana watu wengine wanashindwa sababu hawajui silaha zao ni gani. Ndio sababu mimi sipendi makanisa ya manabii. Na sio manabii wote ninaingilia, naingilia wale wa Shakahola na kule kwingine. Lakini mnapenda kukimbilia huko na kupawa maji. Maji unawacha hapa kwa River Migori. Unafanya safari kutafuta maji. Hata kamto kengine nilikaacha hapa kalikauka. Kwanza haka kana maji safi kushinda ya kule. Maana ukienda kwa nabii, kitu ya kwanza anakuambia kuja hapa. Kaa Na Biblia inasema amdharauye baba ama mama kufa na afe. Sasa nabii mzima anakuambia ni mama yako. Hiyo ni kutakia kifo straight away. So I don't agree with them.
Amina.
I am the true prophet here. Even if God shows me who is your enemy, I will not tell you. I will tell you how we rise up and fight. Because bitterness does not win any war. You didn't get me. Utanielewa baadaye. Amen. Mauchungu za rohoni hazipigani vita yoyote. Kwa hivyo nabii akianza kukuambia mama yako ndiye amekuroga, amekumaliza, mama yako angefunga mapaja yake tu pale kwa hospitali, ungekufa wewe, ungezaliwa. Sasa hivi vile uko na tumbo kubwa ndio unafikiria atakuwa, na ni wakati wake wa kula. There's nobody inside here. Na kama kweli anafanya hivyo, basi hajui vile ya kupata haki yake. Ila ninakufundisha hapa jinsi ya kupigana hivi vita. Lazima uelewe silaha zako ni gani. Lazima zisiwe za kimwili. Amen. Lazima ziwe za kiroho. Lazima ziwe zimetiwa nguvu na Mungu. Amen. Hallelujah. For the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down every imagination and every high thing that exalts itself against the knowledge of God. Silaha za vita vyetu zina nguvu, lakini lazima ujue vile ya kutumia. Unajua, kukiwa na vita alafu tuletewe mabunduki hapa, wengi wenu mtatoroka, hata mtachukua hizo bunduki kwa sababu hamjui kutumia. True or false? Basi lazima tujue silaha za vita vyetu ni gani. Ni za kiroho na zina nguvu kupitia Mungu kuweza kuangusha ngome zote. Hizo ndio silaha tuko nazo, ni za kiroho. Hatupigani kimwili. Wachia Israeli, maana bado Israel is physical Israel. So they have to continue to fight physical wars. But the church is spiritual.
Amen.
You understand what I mean? Wanasemaga hivyo huku kwetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Onge natoka. Sema amina. Amen. Silaha, yani tumeambiwa mambo ya ajabu kwamba silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu katika Mungu kuweza kuangusha ngome. Amen. Haleluya. Ngome ni nini? Ni vitu ambavyo vimekuwa hapo tangu awali. Ngome ni nini? Ni zile vitu zimekuwa hapo tangu awali. Your grand-grandfather was a polygamist. Your grandfather is a polygamist. Your father is a polygamist. Wewe utainuka baba.
Amen.
Hata kama ulikuwa unaongoza sifa hapa.
Yes.
Utainuka ili ushinde huyo pepo wa tamaa ya mwili. Hizo ndo strongholds unapigana nazo. Na ukicheza utakuwa na mke wa pili reason soon. Lakini kwa huu ujumbe sikiza, lazima tutumie silaha za Mungu kuangusha ngome chini. Ngome ni nini? Ni yale mambo. Ngome ni stronghold, something that has been there that you can't fight it in your human strength. Even if it is in your husband, it is in your wife, rise up to fight it, not with human strength, but with spiritual strength.
Simama upigane nayo, maana imekuwepo. Imekuwepo. Na sikuambii uongo. Babu yangu aliwacha mke wa kwanza akakufa na wa pili. Baba yangu akawacha mke wa kwanza ambaye ni mama yangu akakufa na wa pili. Ndugu yangu mkubwa ashawacha mke wa kwanza hapo na wa pili hajakufa. Utafikiri mimi nitangoja? Hizo ndio ngome, utangojea. Na kama umeolewa kwa boma kama hiyo, inuka, jitie nguvu, hata kama mtu hakutii nguvu, maana lazima upigane. Hiyo ndio ngome, na lazima uiangushe. Useme hata kama iko namna hiyo, sio hapa kwangu. Vile nimeoana na Mwaluvicho, ni mimi na Mwaluvicho na Mwaluvicho na mimi, na hakuna hii kitu tunaiangusha katika jina la Yesu. Haitasimama, haitainua kichwa katika jina la Yesu. Singojei, natumia silaha za vita vyangu, ninaangusha chini hiyo ngome. Unajua ngome is something that has been there. Wewe unacheza cheza hapa. Babu yako yeye alikuwa Mkuria kamili na alitoa wewe Agnes, inaweza kuwa babu yako alikuwa Mkisii kamili, na wakati wa matambiko alitoa ng'ombe karibu 20 zifanyie matambiko ya kidesturi za Kikisii. Na wewe uko hapa unakujaga tu kanisa Sunday moja, Sunday tatu unaruka. Hamjawahi toa hata nusu ya ng'ombe kwa church ijenge kanisa. Hizo ndio ngome. Yaani ngome ni kitu kiko pale, huwezi kukitoboa, kimekuanga hapo. In fact, wakati nilikuwa naishi hapa Migori, kuna kesi nilikuwa nafanya ya kijana mwingine ameweka mwenzake mimba. Amen. Kawa nafanya hiyo kesi, tukaenda kwa mjomba yake kumshtaki huyu kijana vile amefanya. Mjomba yake akasema, huyu kijana hata amejaribu. Kama amewekana mimba akiwa na 20 something years, hiyo amejaribu. Mimi nilianza nikiwa na 14. Nikiwa class 6. So nilikusanya kijana wangu nikamwambia turudi church, tutasaidiana, tuna silaha za kiroho. Hapa tutasaidiwa. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Na mnajua ni hapa hii mitaa mlikuwa na mzee mwingine anaitwa Jogoo hapa. Aliniambia, Pastor, shukuru Mungu kijana ameanza saa hii. Alikuwa mjukuu wa huyo mzee. Halo, Bwana asifiwe. Hizi vitu ni real. Na ngome ni ngome. Nikisema ngome ama stronghold ni kitu ya ukweli. Lazima tuichimbe mpaka tuiangushe. Maana ikikuwa kwako ama ikikuwa kwa mke wako kutakuwa na itilafu kila wakati. Lakini tukishikana tuseme hizi ngome lazima zianguke. Amen. Sio manyasi itasaidia. Unajua manyasi? Ndio wengine wanajifanya hawajui. Hello, praise the Lord. Hizo sasa ndio zinaongeza hiyo ngome iendelee, maana kawaida ni kwamba ukikuja unafaa utie ngome nguvu, sio uiangushe. Halo, Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Ndio sababu umeoa lakini bado unaangalia wanawake mpaka unaanguka tawi. Bwana Asifiwe. Na kuna mtu aliandika kitabu na title yake akasema, "The beautiful ones are not yet born. So what will you do?" Kama saa hii wale wako wanakuangusha, wale wengine wakija utadu. Chunga bwana, chunga. Hizo ni ngome zinakufanya hapa ati wewe ni mtakatifu, lakini bado kale karoho kanakufuata. Lazima ngome zikuje chini katika jina la Yesu. Amen. Alafu ninakuelezea ngome ni nini. Ngome ni ile kitu imekuwa hapo tangu zamani. Sasa wewe ndio unatakana uende kinyume chake. It has fortified itself like polygamy, like witchcraft in the family, like poverty, like traditions. Unaweza kuwa na ngome ya umaskini kwenu mpaka hata ukimwagiwa pesa bado hazikusaidii. Mimi bado nashangaa Kenya, mpaka leo bado nashangaa vile mtu anaweza kuwa na eka 10 na bado aende Nairobi kuandikwa kazi. Hujanielewa, utanielewa kesho. Vile unakuwa na shamba kubwa na umekodishia Wakikuyu. Umaskini utatumaliza jamani. Sisemi Wakikuyu ni watu wabaya, lakini they are aggressive na wanafuatwa namba 2 na Wakisii. Amen. Haleluya. Lakini mimi nikuulize, kama mtu wa Kiambu ananusu eka na ni milionea na amesomesha watoto na wajukuu, wewe eka 10 mbona bado unakodisha? Au sukari kabla ivunwe unaiuza, na ulienda hasara ya kulima, kutafuta mbegu, mbolea, na ukapanda, imefika tu kidogo ikuwe harvested, unauza bei ya kutupa. Stronghold of poverty. Umaskini wa mimi nikiwa na eka 5 tu basi siwezi enda Nairobi kuandikwa kazi na mtu. Ya kazi gani? Ndio ningojee baada ya siku 30 wanidanganye na 30,000. Hiyo ni kumaanisha ni 1,000 kila mwezi. Inuka Bwana, jitie nguvu, simama, dai haki yako katika jina la Yesu. Sijui naongea na nani, lakini utainuka. So ishara moja ya umaskini ni kukodisha shamba. Uko na eka 10 umekodisha, ukakodisha, ukakodisha, ukakodisha mpaka umekodisha mpaka ile iko mlangoni. Halafu wale umewakodishia wanakuja na magari hapo shambani, boom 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 boom. Na saa ingine wanaweza kukudanganya danganya wakuletee kasukari kilo 2 hivi na biskuti za Nairobi. Basi sema ngome, ngome ni mbaya sana. Halo, Bwana asifiwe. Ngome ni mbaya. Mungu abariki yule alibariki hapa hivi. Amen. Haleluya, praise the. Ngome ni mbaya, nimesema, na usilikubali, inafaa ianguke mbele ya Mkristo. Amen. Hallelujah, praise the Lord. All strongholds are supposed to fall in the name of Jesus. So tuache hii maneno ya Luo kiti gigitimbege. Unasema ati mimi siwezi oa kabla ndugu yangu hajaoa. Mpaka wengine wanafika mahali mimi siwezi panda kwa sababu ndugu yangu hajapanda mbegu. Hizo ndio strongholds. Utasumbuka, mimi si Hizo ndio strongholds. Amen. Haleluya. Utahitaji kupigana nazo mzima mzima mpaka zikwishe. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Alafu tatu, mawazo yetu, bringing every thought into the obedience of the word of God. That's how you win your battles. Amen. Ukiwaza yale umeambiwa, hautashinda vita. Maana yanataka usikie uchungu. Kama umewahi kuona wapiganaji wale wa ndondi kule Umarekani, wanatemeanaga hata mate. Amen. Haleluya. Umeshawahi kuona anafanya pa, anamtupia mwenzake mate. Amen. Alafu na hiyo bado kupigana haijaanza. Sasa yule hata kama anajua kupigana vizuri, lakini kwa sababu alitemewa mate, atakuwa anapigana bila mpango na hasira. Anataka akikupiga ngumi moja unaanguka nayo, lakini hiyo ndio inaweza hepeka kirahisi kushinda zile ngumi za ujanja. Anytime you are fighting from bitterness point of view, you have lost the battle. Even if you are strong as what. Ukianza kupigana vita kwa uchungu, umeshindwa. Jaribu leo kusamehe. Jaribu leo usisikie maneno ya kinyume mengi. Weka neno la Mungu hapa. Ndio sababu Paulo anasema kwa hilo andiko, mawazo yote yaliyojiinua kinyume cha neno la Mungu yashukishe chini. Amen. Haleluya, praise the Lord. Kwa sababu vita vyetu ni vya kiroho na tunavishinda kiroho, na njia ya kushinda kiroho ni kusamehe na kuachilia na kuanza kuweka roho safi, maana ukifanya hivyo utamuona Mungu. Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu, sio mbinguni. Ukifika mbinguni ukose kuona Mungu, anza kulia, hapo ni jehanamu. Mbinguni utamuona Mungu obvious. Hapa ndio unatakana uone Mungu. Moyo safi ndio unaona Mungu. Amen. Usiwe na shina la uchungu. Waibrania 12:14 na 15. 15 inasema usiwe na shina la uchungu, maana hilo limewachafua wengi. Amen. Na kitu ya kwanza adui wako anatafutaka kufanya ni uwe na uchungu. Umesikia nikikwambia mtu wa uchungu hata kama anajua kupigana, huyo ameshindwa, maana atapiga ngumi moja, ukihepa anatoboa nayo ukuta na anakwamia hapo. Sasa wewe unakuja tu unamuua kirahisi, kwa sababu ana uchungu na wewe, na ile ngumi ya kwanza alitaka ikumalize. Kuna jirani yangu alijaribu akapiga ngumi kama hizo zote, alipiga nazo ukuta. Hata yeye tulipofika polisi waliuliza nani amepiga mwingine hapa? Halo, Bwana asifiwe, ni mlevi huyo. Is somebody inside here? Amen. Samehe, wachilia. Umeona vile silaha za vita vyetu sio ngumu. Forgive and forget. In fact, enda tu pigane na hiyo silaha leo, utaanza kushinda. Forgive and forget. Nimekuambia ni Hebrews ngapi? Hebrews 12 verses 15. Tusomee pastor. Inasemaje? Isije shina la uchungu likachipuka na limewatia wengi unajisi. Limewaharibu wengi, kwa sababu ukianzia kwa uchungu hutashinda vita. Hiyo ndio siri. Amen. Umeipata?
Anzia 14, tafuteni utakatifu na watu wote.
12. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Haya. Isikia. Endelea.
Mkiangalia sana
Mkiangalia sana
mtu asipungukie neema
Mungu asipungukie neema. Kwa nini?
ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Basi keti. Watu wengi wametiwa unajisi kwa sababu kwanza unaanza kuambiwa hivi na hivi na hivi. Sasa unaanza na uchungu. Na ukishakuwa na uchungu basi hakuna vita. Mimi nitakuwekea 1000 kwa 1000. Hakuna vita utashinda na uchungu. Umesikia hapo imesema shina la uchungu linafanya linawachafua wengi. Siku ukifaulu kusamehe, ndio utakuwa umefanya jambo la kiroho la kumpiga huyu mtu na bomu. Ndio unaona silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu katika roho. Unaona mimi naongea tu kuhusu silaha ya kusamehe. Marko 23, 20, Marko ni ngapi? 25:16 is it? Amen. Hallelujah, praise the Lord. Inasema usimamapo kuomba samehe. Nasikia hati mna siku ya kuomba, sijui mnaanza saa 9 mpaka saa ngapi? Basi na pastor akasema muinue mikono. Ikiwa hujasamehe, hata kama uliinua mkono usije. Ama umeipata? Mark, is it Mark 25 verse 16? Mark 11. Kusaidia hata na maandiko. Ukioa msituni kule kwa maize plantation, hata kusaidia na chochote, atajua tu kuku. Okay, tuendelee. Inasemaje?
Kwa sababu Mark 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote
Is it?
25.
Yes.
Nanyi kila msimamapo
25:26. Basi kila msimamapo kufanya nini?
na kusali,
Na kusali. Kusali ni kuomba.
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Sameheni. Basi msimamapo kuomba msamehe. Hiyo ni kusimama kuomba. Haijalishi unatumia lugha gani. Maana wengine wanafikiri ati ukitumia vocabulary kwa maombi ndio unaomba nyasacha. Hallelujah, praise the Lord. Wanaongea mambo hapo makubwa makubwa madogo dogo. No, I love Luo language because it has very powerful warfare. Words. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Na kama ni kweli mapepo yote yangekuwa yanaangushwa Nyanza. But you see, the problem is ukikuwa na bitterness, ongea. So Biblia yangu inasema sio vocabulary. It's not what you say, oh gracious Father, we come to you in almighty and power. We want to ask you, oh yes. Yeah. Wait. Hiyo sio silaha. Silaha ya rais pale inasema usimamapo kuomba samehe. Full stop. Sasa leo usiharibu maombi, anzia na hapo. Tena usiende mbali, andika jina Baba, katika jina la Yesu Naanza na kusamehe Susan Ndunge. Unamtaja tu jina. Amen, haleluya. Ninamsamehe kabisa na muondoa katika roho yangu. Baba, nisaidie kwa roho wako hata kumpenda. Hapo utakuwa una release scars. Utakuwa una release bomb kwa Susan Ndunge. Kama kuna mtu kama huyo hapa ndani anisamehe. Tulikuwa na yeye zamani, unamkumbuka? Amen. Hapa tu. Amen. Praise the Lord. Are we together? Amen. Na wakati unamrelease, unamwachilia, unamwachilia, unamwachilia kutoka kwa roho yako, utasikia vile Mungu atakutetea. Leo nimekupa siri. Nimekupa nini? Siri. Ndio sababu Biblia yangu inasema 9:11 Ecclesiastes inasema vita si ya mwenye nguvu, kushinda mbio si ya mwenye mbio, kupata chakula si ya mwenye akili, lakini Mungu hupatia kila mtu nafasi yake. Kila mtu ana nafasi Mungu atakufanyia. Usitamani mamilioni ya watu, kuna siku Mungu atakufungulia njia upate hizo mamilioni. Wacha kusema I claim that car. It's not yours. There is a day God will open door for you. Tusomee hiyo Ecclesiastes, siku hizi najua kuitamka. Chapter 9 verses 11. Mbio sio za wale tu wana mbio. Sio hao wanashinda. Wacha nikupatie siri leo. Kama unataka kukimbia, endelea kukimbia hata kama unakuaga wa mwisho. Maliza mbio. Kuna siku utashinda. Hujanisikia? Wacha nije upande huu. Amen. Haleluya. Kama wewe ni mkimbiaji lakini unakuaga wa mwisho, usikatizie hizo mbio katikati. Enda mpaka mwisho. Kuna siku Mungu atakufungulia mlango na utashinda. Wewe hujanisikia? Sasa shida ni kusema kwa sababu nimekimbia mbio 5 na nikawa wa mwisho, siendelee. Hiyo ndio utashinda. Amen. Haleluya. Sikiza hii alafu nikueleze kitu.
Mhubiri 9:11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Niangalie, kuna kijana pale nje distracted. Are we together? Amen. Unanisikia kwamba sio wote wenye mbio watakaoshinda. Wacha nikwambie, siku moja ilikuwa hivi. Wangapi wanajua Kipchoge yule anakimbianga marathon na kushinda? Kipchoge siku moja alienda ng'ambo kukimbia. Ni mwaka jana, sio mbali, na ninakuambia true story. Na siku hizi Kipchoge akienda kukimbia pale Eldoret, kila mahali kunawekwa zile screens kubwa, watu waangalie, kwa sababu leo Kipchoge anaenda kukimbia. Sasa ikifika wakati wa mbio, wakale wote na watu wa Eldoret wanakaa hapo wengi kwa mamilioni wakiangalia champion wao akishinda. Alafu siku hiyo ikasemekana, on your marks, get set, go. Amen. Na within 5 minutes niliona Kipchoge anafanya hivi.
Amen. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Mimi nilielewa kuna vile Mungu leo ameshikilia Kipchoge ili mwingine ashinde. Akashikwa na muscle pull mpaka akawacha hiyo race. Na mtu mwingine alishinda mamilioni ya pesa. Ni kusema nini? Ni kusema kwamba kuna siku Mungu atakushikia ushinde. Umesikia imesema nini? Kila wakati Mungu hupatiana nini? Hebu isome tena, maana hawakusikia. Ehe.
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Jua, ehe. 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 Kwa hivyo unajua kuna watu hata hawajui kusaini kwa banki na wana mamilioni.
Lakini yes, yes,
Wewe unaenda kutoa hapo 800.
yes.
Ongea natoka. Mumekaa hata yeye akifika kwa banki mhesabiwa pesa yake na yeye hajaona inapangwaje. Amen. Haleluya. Huyo pia Mungu atampa utajiri. Na wewe mahali ulipo na upungufu ulio nao, kuna siku yako Mungu atakufungulia njia. Inasemaje hapo mwisho?
Lakini wakati na bahati huwapata.
Translation ya Kiswahili.
Yes.
Amen. Inasemaga time and chance is given to all.
Chance. Yes. But time and chance happens to all.
Will come. It happens to all. Ngoja tu. Usiseme nimengoja mume sana, wacha sasa nifanye usherati. Hapana. Kwamba ikiwa utabarikiwa, it must be out of submission. This is how I'm finished. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Angalia Daudi, nimekupa mfano mzuri wa Daudi. Lakini mfano mwingine mzuri ni wa Yesu. Philippians chapter 2 from verse 5. Amen. What does it say? It says, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being equal with God, thought it no robbery to be equal with God, but carried himself like a servant. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Na kusaidia ili usimame uisome. Amen.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na
Iweni na nia hiyo hiyo. Aha. Alikuwa Mungu ndio. Kisha akanyenyekea ya kushinda vita.
tena.
Lakini ukipiga kifua hivi, mimi nikitaka kujua mtu mwenye atashindwa vita, ninataka kuona yule anapiga kifua. Huyo hatoboi kabisa. Huyo hana nafasi kwa Mungu. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Tizama, Yesu ni Mungu na anajishukisha chini mpaka anawacha mwanadamu aliyemuumba amdunge msumari. Kama ni wewe ungemwambia huyo askari, do you know who I am? Kabla atumie msumari ungemwambia, unajua mimi ni nani? Maana tunatakanga kujulikana sisi ni nani. Unajua ni nani